ATV, Amani TV DRC.
Huyo ni kina mama shujaa, pia mmoja kati ya wagombea kwenye ubunge wa kitaifa ndani ya chama cha kisiasa Nouvel Elan yake Adolphe Muzito. Hapo ni wakati alipotembelea kwenye kijiji cha Kiliba Ondes katika hali ya kwenda kushuhudia mechi iliyokutanisha timu mbili za eneo hiyo baada ya michuano iliyoandaliwa na kina mama yule mgombea kwenye chama cha kisiasa Nouvel Elan, Bibi Bobilia Bichingini Giselle, mmoja kati ya wamama wagombea ndani ya tarafa na jiji la Uvira kwenye ubunge wa kitaifa, amesema kwamba kuandaa michuano hiyo kwenye kijiji cha Kiliba Ondes kumefanyika katika hali ya kuweza kukutanisha raia wanaoishi maeneo hayo kuishi kwa amani, kuweza kuwajuza kwamba yeye ni mmoja kati ya wagombea wa ubunge wa kitaifa kunako uchaguzi wa mwaka huu wa 2023. Ameomba kwa raia wa kijiji cha Kiliba Ondes kuweza kumuunga mkono ili apate kutekeleza malengo yake kwa kuweza kutetea raia wa maeneo hayo afikapo bungeni huko mji mkuu wa Kinshasa.
Niko Kiliba Ondes kwa sababu ya championnat ambayo niliorganize hapa Kiliba juu ya kurenforcer cohesion sociale entre championnat ilimalizika kufatana na mapokezi. J'ai profité l'occasion ya kuba annoncer kama nilipostule comme candidate à la députation nationale, nikabaambia kama banisoutenir, baniporte juu ya kudéfendre maintérêts ya mwingine, kwa sababu Kiliba Ondes ndio mwingine yenye mimi nilitoka, nilizaliwa Kiliba, nilikomalia Kiliba na nikasomea Kiliba. Ujumbe wa kipekee ambao naweza kutoa kusema kama asante sana équipe yote, asante sana kwa mwingine yote ambayo ilikia participer massivement kwa hii championnat, ambayo ilikia participer kabisa kwa hii organisation ambayo niliorganiser. Naona kama kabisa bananipenda sana na banakubali kama watanisoutenir. Nasema merci beaucoup grâce ya hapo kunisukuma mbele, ndakuya fanya mie ndaenda kuwatetea. Naona mabesoin ressentis zabo ni Kiriba. Kiriba ni rivière ambayo inapatikana mkiliba yenye iko naleta magaffes, yenye iko naleta vraiment madanger ku population, na sa bananisukuma kule mbele, sa bananivote, ndabasaidia ku défendre.
Katika fainali hiyo ambayo imekutanisha timu ya Bigobe FC dhidi ya timu ya Officeville FC, mechi hii imemalizika kwa bao 3-0 kwa faida ya timu ya Bigobe FC dhidi ya timu hii ya Officeville. Baada ya mechi hiyo kumalizika, Mama Bobilia Bichingini Giselle amepata fursa ya kuweza kutoa kombe kwa timu hiyo iliyopata ushindi, kombe ambalo linalo thamani ya pesa nyingi kama alivyozungumza. Tukumbushe ya kwamba michuano hiyo ambayo imefanya wiki 3 imekutanisha timu 8 toka kata mbalimbali ya eneo ya Kagando pa Kiliba Ondes tarafani Uvira. Shukrani mpenzi mtazamaji wa ATV, tunakuomba kuendelea kujiabonner, kucomment, pia kutoa sapoti yako kupitia ATV na usikose kugawia wengine kazi hii. Aksanti kwa muda wako.
ATV, Amani TV DRC.